Katika umilele. Ndio pale nabii anasema kwamba alikuwa mwana kondoo aliyechinjwa kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu.
Amen.
Katika umilele Mungu alikaa chini mahali fulani katika umilele, akachukua karatasi yake akaanza kuwaza, akaanza kuandika hadithi. Msisahau Mungu anajua, ako kila, amejaa umilele.
Yote. Mahali. Wote. Kaanza andika kabisa.
Sasa akaanza kuandika hadithi ya maisha yake na tabia zake
Eh, histoire de ma vie.
Aha.
ambazo ni asili zake, attributes, tunasema sifa na sifa zake.
Mm. Biography. Naandika biography.
Mungu akaanza kuandika, mimi ni mwana kondoo aliyechinjwa kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Akaanza kulingana vile ana design mwa akili yake.
Mm.
Sababu alikuwa ameona kwamba miaka kadhaa inayokuja Kalvari itakuwepo. Kaandika mwana kondoo aliyechinjwa kabla ya kuchinjwa.
Maneno yangu.
Sababu yule mwenye niko hapa, mwenye niko hapa ndio mwenye nitachinjwa kule. Nishachinjwa tayari. Sababu mimi niko kule Kalvari na niko tena hapa.
Kabisa kabisa.
Mwana kondoo aliyechinjwa kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu.
Mission accomplished. Mm-hmm. Never go to mission.
Eh,
Akaanza kuandika Biblia pale.
Amen, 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 amen.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Akafika mahali akaona ndugu Bernard huyu.
Kabisa kabisa.
Katika mawazo yake kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu anaandika hadithi.
Amen. Iko chini.
Ako chini pia anapumzika.
Kabisa.
Nitawasomea kwa ujumbe.
Amen.
Anaandika mahali fulani anachora.
En tête reposée. Amen.
Kwa anatulia tu, ako katika umilele, hana haraka.
Reposée.
hana haraka,
Amen.
Hana haraka.
hana kosei.
Akaanza kuchora. Akaanza kuchora huyo ataitwa Bernard, atazaliwa kwanza na Jafet na Kiza, ataitwa Bernard, atazaliwa Kongo.
Mm.
Alafu atatoka hapa ataenda, anaenda. Yaani Mungu alikuwa anafanya ana relax.
Ni ramani iko nachorwa.
Ni hadithi.
Eh,
Amen.
Mm.
eh, mchoraji
Amen.
Atatoka Kongo, atakuja, atafika Tanzania, watataka kufika na kwenda Zambia, lakini watarudia tena hapa,
mkuu.
Mm.
alafu ndo wataenda Kenya.
Chini.
Kenya sasa.
Wakifika Kenya watafika Nairobi, wataambiwa kuna kambi inaitwa Kakuma.
Mm.
Alafu atafika pale, ataoa fulani
Kakuma. Ndio.
Ehe.
huko kabla ya dunia ijawekwa misingi.
Kabla.
Design.
Mungu anachora, ni hadithi anaandika kama vile mtu anaandika kulikuwa popo na sungura, ndio vile Mungu naye alikuwa anafanya huko.
Amen.
Eh,
Kwa sababu yeye mwenye yale ambaye atakuja kutukia, yeye hapo kule, tena yeye ndo hapo hapa, anajaa mbingu zote, amejaa milele yote.
anajua
Yote viko muyeye. Sio kwamba anawaza, ni vitu vyenye viko real. Sababu viko ndani ya umilele.
Amen.
Na yeye ndio milele na ameenea, amevaa milele yote. Kaanza kuandika.
Anaandika.
Hana kosea
Ataoa, atakaa hivi, atakaa miaka kadhaa bila kuzaa.
Amen.
Iko katika umilele.
Amen.
kabisa.
Huyo naye anaitwa Mike, atakuja Kongo, ajaamini ujumbe, akifika hapa atakuwa mjanja hapa, kufika hapa ataingia madhehebu ya gani ile ndugu.
Mtoto wa Methodiste.
Hapa Kakuma hii. Atakuwa kama kona sona piga keyboard.